Afu wewe kuna maswali 25 bado hujayajaza.
Hata moja hujajibu.
Ushasikia nusu saa afu bado maswali 20 hujajaza. Ni ananado tu mu aspirin batingo unanuka tena sana naipata ta ndio unajaza pale.
Alafu inakuja alomaliza. Unajaza huna uhakika.
Unaona vizuri hiyo? Ndio hii unachokiona hapo tunaposema quality, quality, quality. Yaani quality ilivyo, kwa sababu unapokuwa mshindani, ndio nikasema unapokuwa mshindani hauwezi kuzidiwa kama unavyotaka wewe.
Ndio.
Mimi juzi nimeona watu wengi wanaisifia Simba. Kwa kumbe wao wengi walikuwa waliamini tutakula 7 kula 5. Kwa hiyo kukutana na surprise ile kwa penalty ile. Yaani kama surprise. Kumbe kwa penalty umeona wewe?
Ile surprise. Hakuna aloamini.
Sasa kwa nini ifike hatua hiyo? Bi maana kuna pahala wewe una legalega. Na pahala si pengine, ni pahala pa uwekezaji. Ndio hapa nilipokuambia.
Ndio.
Walishindwa kuilinda project yao kwa sababu ilikuwa haikutimia project yao. Ilitimia kwa ndani. Chukua mataji 4 mfululizo. It's okay. Ila kwa nje ilikuwa bado hayakufika target zao. Ilitakiwa jitafakari. Al Ahly tumemfunga kundi moja bingwa. Msimu wa pili tumeongoza kundi bingwa. Na Berkane Confederation mabingwa. Kundi hilo moja unamfunga Berkane hapa. Bingwa. Orlando katutoa robo finali, finali kacheza. Kaizer Chiefs katutoa robo finali. Sisi tunakwama wapi? Yaani lazima inaitwa kikao cha familia. Yaani mnakaa kikao cha uongozi. Tunakwama wapi? Quality. Nini tufanye? Hebu tutumie bilioni 2. Tena sisi hizi quality zetu wala hazihitaji gharama kubwa. Kwa sababu hata hao Waarabu unawaona. Au huyu Junior nani unamsifia anaitwa nani? Alifunga Simba juzi.
Junior nani yule Msenegali?
Msenegali anaitwa Junior nani sasa anaitwa? Juzi kaifunga Simba. Huyu katoka timu inatoka Sako. Mwaka huu ndo amemchukua yule. Mwaka huu timu inatoka Sako. Wamemchukua. Wafikiri wametumia gharama kubwa.
Hapana.
Ni humo dola 100,000, dola 200,000. Isipokuwa zetu zikishakuwa zile quality zao wanazikeep. Ushafahamu vizuri eh? Yaani hawawezi kunaniliu yani aziondoke ovyo ovyo.
Ndio hawaziachi.
Ehe. Sasa sisi wapo wachezaji ambao wa gharama hiyo bei rahisi, yani ukiona una bilioni zako 2, yani uamue tu mfano hela ambayo ilipatikana, mfano kama Simba kwenye mashindano hayo mpaka sasa hivi wamepata dola milioni 1 na laki 2 wamepata mpaka sasa hivi. Shamba mzuri eh? Kwenye mashindano haya. Kwa kupiga hesabu kama bei ngapi? Kwa unaamua bana ile dola milioni 1 na laki 2 ile hapo kuna asilimia 5 ya shirikisho hapo. Kuna asilimia 5 ya shirikisho.
TFF.
Mimi mfahamu shirikisho ndio maana wasiona pesa baki ile mashindano haya wanapata kwenye kila hela ambayo wanaipata Simba, mfano kwenye group stage dola 450,000 wana asilimia 5 wao kama shirikisho. Kwenye robo finali wana asilimia 5 kama shirikisho. Kwa Yanga pia wana asilimia 5 kuanzia group stage, robo mpaka kwa pia hesabu shirikisho imeondoka na kiasi gani. Hatari she. Ila sasa ndio ukisikia hela kama hizi ndio watu wanazozichukuaga na finyaga, kwa sababu watu wanakuwa wajui wafuatilia, lakini kuna asilimia 5 ya shirikisho kwenye kila hela ya naniliu ya klabu, kuna asilimia 5 ya shirikisho ipo imekaa.
Ya klabu.
Kama asiyejua afahamu hilo. Kwa pia hesabu ya mafanikio ya Simba miaka hii minne, shirikisho nayo imepata bei gani?
Minne.
Ndio piga hesabu.
Ya uhakika.
Yanga nao wameingia msimu huu, shirikisho nao bei gani? Kuna Namungo kule iliingia, shirikisho nao na wana pase yao. Sasa kama ulikuwa mjui, basi shirikisho wanampunga, wanachukua asilimia 5 kwenye kila hatua wanaivuka.
Wanapo
Kuanzia 16 bora wana asilimia 5, robo 5, kwa jumlisha 10 hiyo. Kwa Yanga huku 5, robo 5, nusu
15.
15 hiyo. Jumla wana 25 msimu huu, wana 25.
Sasa piga mwenyewe hesabu.
TFF. Sasa pia mimi hesabu katika mabilioni, maana kule unazungumzia Simba jumla kachukua dola milioni 1 na laki 2. Simba kachukua jumla. Ipige hesabu kwenye shilingi unapata bilioni ngapi hiyo? Yanga huko mpaka sasa hivi anafika kama mpaka kwenye dola 900,000 hivi. 9 au dola milioni inafika Yanga. Pia mahesabu huko. Kwa hiyo toa asilimia 15 huku ya shirikisho, toa asilimia 10 huku shirikisho. Kwa hiyo shefa vizuri hapo. Kwa hiyo unaamua tu bana hii dola 100,000 na nini. Na kama si Simba na bahati nyingine ameingia ile nini ile Super League ile timu 8 zile inaanza mwezi wa 8 nafikiri
Super League ya.
Rais kasema timu 24. Karia amesema kwamba timu zimeongezwa zimekuwa 24.
msimu huu.
Sawa.
Kwa hiyo Yanga naye atakuwemo.
Yanga ataingia, umesikia wapi?
Rais Karia alivyosema baada ya kutoka kwenye kikao cha CAF msimu huu.
Kwa msimu huu. Kwa sababu Yanga kafanya vizuri na ataingia, haina shida. Okay, timu 24 hizo. Kuna hela ndefu inatoka pale. Yaani hela maandalizi tu. Maana yake ukishasikia Super League, maana ni jambo sio masiala. Kwa hiyo ujidhatiti humo, hamna cheo humo. Humo unakutana na nondo humo. Unaona timu 24 unakutana na nondo humo.
Bypass.
Kwa hiyo unatoka hela ili mjidhatiti. Sasa kuna hela Super League, kuna kama hii mmechukua hii. Ni muda wa kufumba macho tu bwana, hii sasa tufanye kwenye uwekezaji.
Uwekezaji.
Bana, hii mwalimu unataka nini? Hapa ni muda wa kumsikiza mwalimu. Bwana nataka labda sentafu, nataka nani, nataka wangapi, watu watano. Kachukue nondo ya dola 100 na na kwamba dola 100 na laki mbili.
Ndio.
Zipo nondo za maana ambazo unapata dola laki mbili, laki mbili. Yaani za maana unapata. Za maana ambazo tena talent, vipaji.
Ya uhakika.
Ingia tikisa. Toka hapa muda fulani katikisa kidogo hata ali mule. Pwa jambisha. Na wana hey, huyu serious namna hii. Sio mpira ulivyo. Jambisha tu. Kwa sababu bana mtaka taa huyo.
Washtue.
Unajua mwingine sometimes unajitutumue. Bana namtaka taa huyo.
Hata kama una uhakika nao pia.
Utasikia tu auzwi. Basi natosha, au sio jambisha.
Lakini tayari ushawajambisha
Kwa sababu unajua ukifanya vile na wenyewe wanaona kumbe mtu naye yuko vizuri. Kwa hiyo siku nyingine hata kuja ovyo ovyo kwako wanakuheshimu.
Sawa sawa.
Jambisha kidogo, nenda pale baadaye. Nyanda nimemuona huyu. Jambisha tu kidogo, kumbe huna hata malengo hayo.
Huna hata wazo.
Pwa utasikia suuzi huyo. Kidogo unajambisha. Sasa sisi hatujambishi, sisi waoga.
Tayari leo ushawatia leo.
Nenda pale kidogo at least.
Kweli kabisa.
Nimesikia kidogo at least nimesikia Yanga anajambisha. Unaona Yanga amejambisha kwa naniliu kwa Mazembe. Ule Kazubi sijui.
Kazubi.
Wamejambisha kule, nasikia mtoto naye hali anywi. Kweli za ndani nakupeni hapa. Tunasikia naye hali anywi. Naye kama imemchanganya yetu ile salamu. Wamejambisha kidogo kama hivyo at least. Umeona eh? Naona Yanga amejambisha kwa nani wale huyu Musonda. Wamejambisha jamaa, isha dogo dola 100,000 ametoa, jamaa akaja. Ndio maana kujambisha. Alafu asikumbe mtu. Unajua sisi tusiwaze ya mabilioni. Unajua ukisikia Al Ahly amemchukua mtu kwa bilioni 2. Kwa dola ukibadilisha ile sangia dola 500,000. Ile kwa kwetu
Ukisikia hiyo bilioni hiyo inawezekana.
ushaona vizuri dola 600,000, hizo hizo dola 600, dola 700,000. Kwa hiyo sisi tunaweza. Ndio sasa hivi jiwekee tu kwamba msimamo wako, mimi bwana mwisho kusajili mchezaji wangu dola 500,000.
Kweli.
Hela yako inarudi. Kama unachukua nondo kweli dola 500,000, nondo kweli. Unatumia labda dola milioni 1. Mfano kama papofikia Yanga, ukiangalia view yake, unaona kabisa Yanga atakiwa si chini ya dola milioni 1, dola milioni 2 waweke mezani. Maana hiyo ni binga B4 hiyo. Si ndio? B4 waweke mezani. Lazima upande, lazima upande budget.
Lazima upate wachezaji wazuri.
Dola. Unajua unapopanda budget kuna muda utakuwa utumia budget kubwa. Shamba mzuri, unaona kabisa hapa okay, hapa dola hii nitumie. Haya, toa Kisinda lete mtu wa maana. Sio labda natoa labda Morrison lete mtu wa maana. Labda sio natoa, yani unaleta nondo za maana. Hata wale ambao walikuwepo nao wanaona yes.
Naona hapa
Usije ukamleta mtu awe mbadala. Unajua sisi tuna kitu fulani ambacho ndio kibaya.
ndio hicho tunachofanya.
Sisi tuna protect sana nafasi za wachezaji wetu. Mfano, unaweza kushangaa Simba au Yanga akisajili, hamleti mtu aje agombane namba na Kapombe. Anamleta mbadala wa Kapombe. Umeona tofauti hiyo?
Yeah.
Amleti mtu agombane namba kwa Chama, anamleta mbadala wa mpira upo namna hiyo.
Mbadala wa Chama.
Ili umsaidie Chama, umsaidie Kapombe, umsaidie Shabalala, lazima ulete mtu agombanie naye nafasi, sio mbadala wa mtu.
Ushindani ni ngumu kweli kweli.
Ushafahamu mzuri? Nilisema tena, alizungumza, aliulizwa Pep Guardiola, aliambiwa kwa nini unasajili sana wachezaji kila msimu? Akasema ndio maana na Premier League 4 katika misimu 6. Kwa sababu mimi kila msimu naleta mtu sio awe mbadala. Umeona Akanji kaja, kambadala wa Laporte, kambadala wa Stone, anacheza Akanji.
Anagombania.
Haaland kama mbadala anacheza. Unaona vizuri mpira ulivyo. Lete mtu aje achukue nafasi ya mtu, yani atishie amani nafasi ya mtu.
Aonyeshe kweli.
Sio aje kuwa mbadala. Leo hii
Ndio maana leo hii wachezaji wetu wana
unamchukua namba 3 kwamba mbadala wa Shabalala. Ndio maana mfano wao umeangalia tu, umeangalia mfano mzuri tu. Katika moja ya kitu sehemu kubwa ambayo Simba naweza nikasema iliwaangusha ile mechi ya juzi golini. Ile huwezi kulijua hilo kwa sababu utasema oh, alidaka na niliu clean sheet.
yeah. Alidaka za
Simba na Yanga utaangalia hicho. Lakini watu wanaangalia matukio. Unajua tukio dogo inaweza kufanya kuharibia maisha yako yote. Mfano hii hapa mimi nitembea uchi tu. Jambo kubwa si jambo dogo tu, si uchi wangu mwenyewe. Lakini vipi kwenye jamii?
Akili za watu.
Ah, jamaa yule jamani, pumbu che. Mtakata. Yaani ya jamani, yaani kaza nini? Yaani vitu vingi vinakuja.